TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.
Africa TV2.
Yeah, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Eh bwana, wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi Kifaru. Hii hapa ni Africa TV, kipindi Imepita Hapa. Na kama kawaida unavyojua kipindi cha Imepita Hapa inapopita lazima tuweze kujua mambo mawili matatu. Mie bwana maamuma bwana nataka kujua. Tulia hapo hapo uweze kujua leo tuna swali gani na ni kwa nini tumekuja huku kuja kuzungumza na hawa jamaa. Hapa ni wapi? Africa TV imepita hapa. Asalamu alaikum jamia. Khairi. Muzeini.
Kama kawaida.
Jamani kwema hapa?
Wema.
Kabisa mashehe.
Salama tu.
Bana nataka nikae hapa tupige pige story kidogo.
Njoo kaa hapa, njoo kaa hapa.
Nikae kati.
Kaa kati hapo.
Ngojani.
Ah, Masai, salamu alaikum.
Wa alaikum Dar es Salaam.
Wewe unaitwa nani Masai?
Mimi naitwa Manyota.
Manyota. Karibu Manyota. Karibu rafiki.
Haya bwana.
Bwana, kipindi chetu kinaitwa Africa TV imepita hapa. Ni kipindi cha dini ya Kiislamu na tuko hapa kwa ajili ya kujifundisha mambo mbalimbali ya Uislamu, yale ambayo tunayajua na tusiyoyajua kwa faida ya mtazamaji. Basi kuna vingine navijua, kuna vingine havijui, na hata mie pia nilokuja hapa kuna vingine navijua, kuna vingine pia sivijui. Bwana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Amani.
Unaitwa Amani. Bila shaka ni muumini wa Kiislamu.
Ndio.
Bwana, katika uelewa wako Uislamu una nguzo ngapi?
Tano.
Tano. Uislamu una nguzo tano kweli? Masai, Uislamu una nguzo ngapi?
Mimi sijui, mimi Mkristo.
Ah, wewe Mkristo. Kaa hapa basi upate faida za Uislamu, kaa hapo.
Allah.
Kaa bwana. Hata wewe Mkristo tunakutaka ujue Uislamu.
Hivyo.
Kaa hapo shehe wangu.
Allah.
Shehe kwema?
Wema.
Bwana unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Unaitwa Ali. Bwana, Uislamu una nguzo ngapi?
Nafahamu tano.
Unafahamu tano. Tano kweli? Ah. Hebu ngoja, narudi. Shehe, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hapana, wewe katika ufahamu wako Uislamu una nguzo ngapi?
Uislamu una nguzo tano.
Una nguzo tano.
Naam.
Katika hizo nguzo tano unazijua zote?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Wewe unajua nguzo tano tu, lakini hujui hizo nguzo tano zipoje.
Ndio. Ndio.
Hebu ngoja nimpate mtu hapa. Ngoja ni Sheikh kwema?
Salama.
Salama. Bwana unaitwa nani?
Timoteo.
Eh?
Timoteo.
Ah, Timoteo. Wewe nitakuchanganya bwana Timoteo. Bwana mimi narudi hapa hapa, narudi hapa hapa kwa Sheikh. Bwana umesema zipo tano.
Ndio, zipo tano.
Zipo tano. Hebu zitaje.
Kuamini mitume, kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu. Nakumbuka hizo mbili.
Ah, bado sasa hujazitaja hizo tano kwa faida ya mtazamaji. Sheikh wangu umesema zipo tano. Ni zipi na zipi hizo tano?
Nimesahau bwana.
Wewe umeclaim zipo tano tu. Hapa Sheikh kwema mnyama. Bwana njoo Sheikh wangu njoo. Njoo bwana mnyama lialia njoo bwana.
Asalamu alaykum shehe.
Alaikum salam Sheikh wangu kwema.
Salama.
Salama mufti.
Karibu.
Bwana unaitwa nani bwana?
Naitwa Godfrey.
Unaitwa Godfrey. Aha, Godfrey.
Ndio.
Basi mimi nikusalimie tu.
Ah, sasa salamu gani hiyo shehe bwana?
Asa tunapeana mikono.
Ah, sio salamu hiyo bwana shehe, sio salamu hiyo bwana.
Eh? Sinakupa mkono tu hivi.
Bwana siku nyingine utakabwa ukusije bwana kwa salamu zako za hivi.
Ah, sasa nifanyeje hivi?
Fanya hivi kama Mwarabu.
Ufanye hivi.
Kama Mwarabu.
Ah, hivi. Bwana njoo shehe wangu. Njoo bwana, na zawadi ipo bwana. Siwezi kukuacha bure. Bwana, nguzo za Kiislamu ni ngapi?
Tano.
Tano.
Naam.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Ashhadu, kusomesha swala, kutoa dhaka, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenda kujimaa kwa mtu mwenye uwezo.
Kuna mwingine ana majibu tofauti na wewe bwana, tulia bwana. Unaitwa nani?
Muhammad.
Muhammad.
Kuna mwingine hapa ana majibu tofauti na huyu bwana Muhammad, aweze kutufundisha zaidi.
Yupo sahihi, yupo sahihi.
Yupo sahihi? Wewe unaitwa Sheikh nani?
Asante.
Sheikh Hassan. Sheikh Hassan, umeoa?
Nimeoa na mke.
Ah, una mke? Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Na hizi nguzo zilizotajwa zote umezisikia, zipo sahihi.
Zipo sahihi.
Huyu bwana amesema nguzo za Kiislamu zipo tano na zote ameziorozesha, lakini mbona kama anasema tofauti? Wewe njoo wewe. Shekhe, wewe uko tofauti na huyu bwana. Sasa mbona unakimbia?
Hapana, tuko tofauti.
Wewe unaitwa nani?
Inaitwa Sarumu.
Unaitwa Sarum. Nguzo za Kiislamu zipo ngapi?
Ziko tano.
Ya kwanza
Akuitaje tu ni nani hapo?
asa umekremu tu zipo tano.
Ziko tano. Ila nimesahau kwa kuzitaja, ila ziko tano.
Kwa kuzitaja umesahau.
Ziko tano lakini.
Mashehe wangu njoo hapa uzirudie vizuri kwa faida ya mtazamaji.
Naam.
Umesema nguzo za Kiislamu zipo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne
Tano. Ashhadu, kusimamisha swala, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenda kuji Maka kwa mtu mwenye uwezo.
kwa mtu mwenye uwezo. Hapana, ni kweli kabisa nguzo za Kiislamu zipo tano. Hivyo basi kwa kuweza kupata elimu hii unatakiwa uendelee kuangalia Africa TV uweze kujifunza mambo mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu. Wewe ukiujua ule, mwingine ataujua huu. Kikubwa ni wote kupata elimu. Usikose kila siku kutazama vipindi mbalimbali hapa Africa TV. Swahili imepita hapa. Shekhe, vipi? Wema, upo huku? Hebu njoo shekhe wangu bwana. Njoo karibu na maiki hapa. Njoo bwana, taratibu bwana, taratibu shekhe wangu bwana. Wa shekhe, unaitwa nani?
Naitwa Saidi Saidi Shehe.
Saidi Saidi shekhe. Aha. Bwana wewe, nguzo za Kiislamu zipo ngapi?
Zipo tano hizo.
Zipo tano. Ya kwanza,
Kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, kuamini malaika wake na vinginevyo ambavyo kidogo vimenitoka.
ya pili, ya tatu, na vingine kidogo kidogo vimekutoka. Ah, safi. O bwana, mimi naona ndo mshindi. Shekhe wewe njoo bwana, njoo njoo mali. Kwa hisani yako bwana, tafadhali. Njoo bwana. Njoo bwana, nyie ndo mashehe tunawataka hapa. Tupe dawa.
Naam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam shekhe wangu, unaitwa nani?
Naitwa Maulidi Matanga.
Unaitwa Mauridi Matanga.
Matanga. Naam.
Bwana wewe, kwa uelewa wako nguzo za Kiislamu zipo ngapi?
Tano.
Tano. Ya kwanza,
Shahada.
ya pili,
Ya pili swala,
ya tatu,
zaka, saumu, hija.
ya nne, ya tano. Au umetisha. Bwana mimi zawadi, producer zawadi nataka niwape hawa mamufti wawili hawa. Niwape zawadi ili waweze kupeleka elimu hii sehemu nyingine na nyingine. Bwana, kipindi hiki ni cha Kiislamu na kinapatikana Africa TV Swahili. Au sio bwana? Kila siku usikose kutazama pale vipindi vyetu ili uweze kupata elimu na elimu.
Inshallah.
Inshallah.
Haya.
Ngoja tupate zawadi baba eh?
Inshallah.
Kina mama kwema? Nyie hamtaki kujibu maswali ya dini. Nyie mnakimbia mkiulizwa. Msubiri nawaletea zawadi. Nyie mkifuatwa mnakimbia. Wale wala producer yuko wapi? Vipi? Bana, leo nimesimama kama Shekhe Mkojani bin Darweshi, nikiwa nipo maeneo mbalimbali kuweza kuwauliza Waislamu wenzangu mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu, na nikaona nisiwachoshe bure, niweze kuwapa zawadi. Bana, niweze kuwapa zawadi. Sasa kuna wa kwanza na wa pili, ningepata hata peni. Yule wa kwanza bwana yuko hapo, njoo shekhe wangu bwana. Huyu shekhe ndo alikuwa wa kwanza kujibu swali letu na amepata zawadi kwenye mfuko huu. Bwana, unajisikiaje? Jichungulie kwanza, usionyeshe husuda. Chungulia zawadi yako hiyo.
Inshallah.
Inshallah. Unajisikiaje kupata zawadi hiyo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu anamtukuza.
Basi ivae hapa, waonyeshe watu neema za Allah. Vaa, usiogope. Vaa bwana, zawadi yako hiyo.
Inshallah.
Shekhe wangu, zawadi hiyo ni ya kwako hiyo bwana. Ivae bwana.
Inshallah.
Inshallah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Bwana, mwanzo wa kipindi hiki na mwisho wa Bwana Sheikh wangu mshindi wa pili bwana, hukuchelewa pia, nisikuache mikono mitupu. Kimtoka cho mtu kimemtoka Sheikh.
Inshallah, inshallah.
Hapana, hii hapa ni Africa TV imepita hapa leo, na kama ulivyoweza kuwasikia wadau mbalimbali wameweza kuzungumza vitu vingi kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Bwana, wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabush, ng'ombe ng'ombe hunijui. Asanteni.
Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.
Africa TV2.